Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea nchini Kenya kusikia hatua zinazoendelea kuchukuliwa dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu au TB. Na kwa upande wa kujifunza Kiswahili leo siku ya Ijumaa tutasikia ufafanuzi wa maana ya methali kanga hatagi ugenini. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo, na leo siku ya Ijumaa ni siku ya mada kwa kina, na katika mada kwa kina leo basi tunaelekea nchini Kenya kuangazia harakati za kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu, wakati ambapo wiki hii dunia imeadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa wa kifua kikuu duniani, ambapo kumetangazwa tiba mpya ambayo sio tu kwamba ni ya gharama nafuu, lakini pia inachukua muda mfupi, na hivyo basi kuleta nuru katika vita dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini hayo yote ni katika mada kwa kina. Kwanza basi ni habari kwa ufupi zilizoletwa kwako na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Hii leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, bendera ya Umoja wa Mataifa inapepea nusu mlingoti kuashiria maombolezo ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 ya mwezi huu wa Machi jijini Dar es Salaam na kuzikwa leo nyumbani kwake huko Chato mkoani Geita nchini Tanzania. Shuhuda wetu katika tukio hili ni kaimu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Songelaeli Shila.
Ni utaratibu wa kawaida wa Umoja wa Mataifa kwamba anapofariki mkuu wa nchi aliyeko madarakani, huwa Umoja wa Mataifa una utaratibu wa kumwenzi kwa kushusha bendera ya Umoja wa Mataifa nusu mlingoti, na ni zoezi ambalo likifanyika hapo makao makuu ya Umoja wa Mataifa linafanyika pia kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kokote ziliko duniani. Kwa maana hiyo, leo Umoja wa Mataifa makao makuu, bendera zote za nchi hazikupandishwa na badala yake imepandishwa bendera moja tu ya Umoja wa Mataifa ambayo imewekwa nusu mlingoti kwa ajili ya kumwenzi hayati John Pombe Joseph Magufuli, ambaye imefanyika leo kwa sababu ya moja ya msingi kwamba tulipoambiwa tuchague lini tukio hili lifanyike, tulichagua siku ambayo atakuwa analazwa kwenye nyumba yake ya milele, na kwa sababu hiyo heshima hiyo imetolewa kwetu, na sisi kama wawakilishi wa Tanzania tulikuwepo kushuhudia, japo Mheshimiwa Balozi ambaye ndio mwakilishi wa kudumu wa Tanzania Umoja wa Mataifa hakuwepo kwenye tukio hili, ni kwa sababu amekwenda Chato kuhudhuria mazishi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP linaonya kuwa kiwango cha njaa kinazidi kuongezeka nchini Angola, wakati huu ambapo taifa hilo la kusini mwa Afrika linakumbwa na ukame ambao haujawahi kushuhudiwa kwa miongo minne katika majimbo ya kusini magharibi mwa nchi hiyo. Msemaji wa WFP mjini Geneva, Uswisi, Tomson Phiri amewaambia waandishi wa habari kuwa hali ya hewa ya ukavu isiyo ya kawaida inakwamisha msimu wa mvua ambao mara nyingi huanza mwezi Aprili hadi Novemba. Amesema ukame umeshamiri nchini humo tangu mwezi Disemba mwaka jana na majimbo ya Kwanza Sul, Benguela, Huambo, Namibe na Huila kupata kiwango kidogo cha mvua na kwamba hali haitarajiwi kuwa bora hivi karibuni. Bwana Phiri amesema kadri kiwango cha maji kinavyopungua, mazao yanaathirika na kuna uwezekano wa kupoteza hadi asilimia 40 ya mazao, sambamba na hatari ya wananchi kushindwa kuendelea kutunza mifugo yao. Na sasa familia zina haha kuelekea majimbo mengine na nchi jirani ya Namibia. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR hatimaye limeweza kuingia katika kambi za wakimbizi za Shimelba na Hitsats zilizoko jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwezi Novemba mwaka jana 2020 mapigano yalipozuka. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Boris Cheshirkov amewaambia waandishi wa habari kuwa katika ziara ya pamoja watendaji wa shirika hilo na wale wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu Misaada ya dharura OCHA walibaini kuwa kambi zote zimeharibiwa kabisa na vifaa vyote vya misaada ya kibinadamu vimeporwa na vingine kuharibiwa. Kwa sasa UNHCR hofu yake ni ustawi wa wakimbizi kutoka Eritrea ambao wamekuwa wakiishi kwenye kambi hizo na ambao sasa wamelazimika kukimbia kusaka maeneo salama zaidi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Flora Nducha kwa muhtasari huo wa habari. Na punde basi katika neno la wiki tunajifunza methali kwenye Kiswahili, tukiangazia methali isemayo kanga hatagi ugenini. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa zaidi, picha, sauti, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo, na siku yenyewe leo ni siku ya Ijumaa na tunaangazia mada kwa kina. Na kama nilivyokujulisha ni kwamba wiki hii dunia imeadhimisha siku ya kifua kikuu duniani au siku ya ugonjwa wa kifua kikuu duniani au TB, na kumetangazwa tiba ambayo sio tu kwamba ni ya gharama nafuu, lakini pia inachukua muda mfupi, na hivyo basi kuleta nuru katika vita dhidi ya ugonjwa huu hatari kabisa wa TB. Na Kenya ni moja ya nchi tano barani Afrika ambako dawa hiyo mpya Rifapentine imeanza kutolewa kwa kuzingatia kuwa ni moja ya nchi tano zenye kiwango kikubwa zaidi cha TB barani Afrika. Nchi zingine ni Ethiopia, Ghana, Zimbabwe na Msumbiji. Basi ili kupata taswira ya hali halisi ya ugonjwa wa kifua kikuu na vita dhidi ya ugonjwa huo nchini Kenya, tuungane basi na Grace Kaneiya akiwa Nairobi nchini Kenya katika mahojiano ambayo ameyafanya kwa njia ya mtandao.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kueleza hali ya kifua kikuu nchini Kenya, licha ya kuwepo kwa homa ya korona, na nina ushawishi kwamba tunaweza maliza kifua kikuu hapa nchini Kenya na wakati ni sasa. Kwa jina langu naitwa Michael Macharia, ninafanya kazi katika shirika la Kongamano la Maskofu Katoliki Kenya, ambapo ninasaidia mpango wa Komesha TB kama mshauri wa kiufundi wa huduma za kifua kikuu.
Pia ni kwa sababu gani? Ni kwamba watu wana hofu labda ya kusaka tiba au ni nini kimechangia labda watu ambao wanajitokeza ama watu kujitokeza kwenda kupima kifua kikuu?
Ukiangalia homa ya korona, utaona kwamba dalili za hii homa ya korona na za ugonjwa wa kifua kikuu ni kama zinafanana, kwa sababu korona utapata homa, kifua kikuu utapata homa pia. Kukohoa iko kwa korona na iko pia kwa kifua kikuu. Maumivu ya kifua na ugumu wa kupumua, hizi ni zile dalili za kifua kikuu, na pia ni bado ni dalili ambazo unaweza pata kwa mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa wa korona. Na hii imezidisha hofu ya watu ambao wako na shida za matatizo ya kifua kuja hospitalini kuja kupimwa, na hii imeleta changamoto kali sana. Lakini tukiangalia kama sisi tumejitolea, yani kupitia kwa mipango kadhaa ya jamii ambayo tumeenda huku mashinani kusaidia kuona venye tunaweza hamasisha umma kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu na pia kupima.
Sasa tukiangalia labda kuna tiba ambayo hivi karibuni imezinduliwa katika nchi kadhaa barani Afrika, lakini ikiwemo nchini Kenya kwa ajili ya kuzuia kifua kikuu. Labda unazungumziaje swala hilo?
Hii tiba ni nzuri ukizingatia kwamba muda wa kuchukua dawa ya kuzuia ugonjwa wa kifua kikuu itakuwa imefupishwa kutoka miezi 6 hadi miezi 3. Hii itasaidia sana katika kuhakikisha uzingatiaji wa kumeza dawa na kwa hivyo matokeo mazuri. Na kama mpango sahihi, tunashukuru mpango wa kitaifa wa kifua kikuu kwa uongozi na mwongozo mzuri, kwani sahihi tuna hati ya sera ya kusaidia utekelezaji wa dawa hizi mpya za kuzuia kifua kikuu. Na miongozo ya kifua kikuu inayotumiwa na wafanyikazi wa huduma ya afya pia imesasishwa, na mipango ya kuwahamasisha hawa wafanyikazi wa huduma ya afya nchini kote katika miezi ijayo ishakamilika. Sasa tunangojea tu kutekeleza tu, lakini sasa tukiangalia hali ya corona tunaona kwamba mikutano ya faragha haitawezekana, kwa hivyo itabidi tuende virtual meetings.
Sasa labda ukiangalia katika mazingira haya ya uwepo wa ugonjwa wa corona, labda juhudi nyingi zinaelekezwa katika kukabiliana na gonjwa hili. Sasa unahofu kwamba labda juhudi katika kutokomeza ama kushughulikia ugonjwa wa kifua kikuu labda zitarudi nyuma kwa kiasi kikubwa?
Kwa sahihi tuna bahati kana kwamba nchi kama nchi hatujakuwa na usumbufu wote wa matibabu ya wagonjwa wanaotibiwa kifua kikuu. Na kama mpango tumeweka hatua kupitia wajitolea wa afya ya jamii na wafanyikazi wa huduma ya afya kuhakikisha kuwa matibabu hayatatizwi ya wale ambao tayari wako kwenye matibabu ya kifua kikuu na vile vile wale ambao wanaanzishwa matibabu ya kifua kikuu. Na hayo sio mambo ambayo tu peke yake tunafanya. Kuna vile ambapo pia tukitumia huu mpango wa kujitolea afya ya jamii, tunaona kwamba umesaidia sana, kwani hawa watu ambao tunawatumia ni watu ambao wanajulikana na jamii na wanaaminika. Sana jitihada hizi zimekamilishwa zaidi na mpango wa kitaifa wa kifua kikuu kupitia maagizo ambayo programu hiyo ilitoa kuelekeza watoa huduma wa afya Kenya wa kifua kikuu kufanyia marekebisho ile ratiba ya kujazia wagonjwa ambao wako na kifua kikuu nyeti ambacho kinasikiza dawa. Haya mabadiliko yamefanyika kana kwamba badala ya kukuja kila wiki wakiwa kwa hii awamu kubwa ya kutibiwa, that is the intensive phase, wanakuja kuchukuliwa madawa baada ya wiki 2. Ambao wanaendelea na matibabu, that is the continuation phase, hao badala ya kuja kila wiki 2 wanakuja baada ya kila mwezi mmoja. Lakini ambao wako kwa matibabu ya kifua kikuu sugu ya dawa, dawa zao bado zimebaki kujazwa kila wiki, na wagonjwa hawa wamewezeshwa kutambua wafuasi wa matibabu ambao wangewasaidia na matibabu yanayoshuhudiwa moja kwa moja, that is DOTS, nyumbani, tofauti na kufika katika kituo cha afya kilicho karibu nao kuchukua yale matibabu. Na kupitia kwa hawa watu ambao nimesema ni wa afya ya jamii ya kujitolea, that is CHVs, tumeweza kufanya outreaches mingi kuhamasisha watu na pia kupima kifua kikuu, na hii imesaidia sana katika hali ya kutafuta wale watu ambao wanaugua kifua kikuu na kuwaweka matibabuni.
Shukrani sana Grace Kaneiya na Michael Machari kwa mahojiano hayo. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali isemayo kanga hatagi ugenini, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla. Huyu ni mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Methali ya Kanga hazai ugenini haina tofauti sana na kanga hazai utumwani au kanga hatagi ujani au kanga shida kuzaa utumwani. Hizi zote zinaweza kuwa na maana moja kwamba kanga huyu ni ndege wa jamii ya kuku ambaye anaishi porini mwenye rangi za kijivu na madoadoa meupe. Kanga hatagi mayai anapokuwa utumwani au mahali ambapo ni pageni. Mtu asiyezoea mazingira fulani hawezi kufanya mambo aliyoyazoea. Ugeni una tabu zake. Sasa matumizi ya methali hii mara nyingi inatumiwa kwa mfano mtu anayeshindwa na jambo lolote lile alilolizoea kwa sababu hayuko kwake, yuko katika mazingira mapya.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, nami napata fursa basi ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Halikadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter namba za Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.